Sisi tunachojua kwa uhakika ni watu waliyekamatwa na hatujajua, labda polisi watuambie ni wangapi wamewapeleka wapi na wangapi wamewarudisha. Ni polisi ndo wa kutuambia sisi, kwa sababu sisi tunachojua wamewakamata, hatujui wamewapeleka wapi. Ni polisi sasa wajitokeze watuambie kama wamewaachia na wanaelekea nyumbani au wako nao hapo polisi, watuambie wako wapi na ni akina nani hao. Sio kama unanielewa? Watuambie wao. Sisi tunajua watu waliyekamatwa.
Wao ni wengine wapya ambao hatuwajui.
Na niwaambie kuna watu wengi hawa ambao tumesema 443 ni wale ambao wamekamatwa na wameonekana. Lakini wako wanachama na viongozi wengi ambao wamekamatwa kiholela kuanzia jana mpaka leo, wanaendelea kuwakamata na hatujui wanawapeleka wapi, na waliyekamatwa kwa jumla ni wengi kuliko 443. Niwaambie mpaka tunapoongea sasa hivi, kuanzia jana polisi walichukua funguo za ofisi kuu ya kanda ya Nyasa, na polisi ndo wako pale wanalinda ile ofisi, wamejaa pale. Hatujui wanalinda au wanafanya nini, lakini wamechukua funguo za ofisi. Hivi wewe wakikukamata nyumbani kwako, polisi wanachukua na funguo za nyumba yako, halafu ndo wanabaki nazo. Maana yake tuwaambie polisi, chochote kitakachokutwa ndani ya ofisi ile kitakuwa cha polisi, na chochote kitakachokosekana ndani ya ofisi ile wakikabidhi ufunguo watakuwa ni polisi wanahusika. Lazima tuwaambie mapema kabisa, hakuna sheria inayoruhusu polisi ukikamata wenye nyumba, wewe polisi ndio uchukue funguo za nyumba ile ujimilikishe nazo. Lakini polisi wa Mbeya ambao wako kwenye ofisi ya kanda mpaka sasa hivi, toka jana baada ya kuwakamata viongozi na wanachama, walichukua funguo za ofisi wanazo. Maana yake chochote kitakachokutwa mle ndani au kitakachokosekana ni polisi watakuwa wanahusika. Kwa hiyo ni polisi, ndugu yangu, ndio watuambie watu waliowakamata wako wapi. Wao ndio watuambie. Kama kuna wale watu waachia, watuambie ni wangapi na akina nani na wamewaachia wanaelekea wapi na kwa nini waliwakamata, watuambie. Lakini swali lingine ni barua ya msajili kwamba msajili ameandika barua.
Kabla hapo kuna Julius Maricha.
Ni Julius wa Citizen ana maswali mawili kwamba hatujui wako wapi hao watu ambao wamekamatwa. Sisi hatujui wako wapi. Tumesema hatujui wako wapi.
Tumetuma mawakili.
Tumetuma mawakili kwamba ni kitu gani. Mrema jana aliwaambia kwa taarifa tulizokuwa nazo, lakini baada ya pale leo imebidi tutume mawakili kwa ajili ya kuhakikisha kama wana kesi wale polisi wawapeleke hao watu mahakamani, maana masaa yanakwenda. Tumetuma mawakili wetu wa Mbeya, tumetuma viongozi wa chama. Mwanzo waliambiwa mara wengine wako Utengule, mara wako Vwawa. Tumetuma viongozi kila mahali, hawapo. Tangu jana jioni viongozi wamepeleka nguo, wamepeleka chakula, hawakuweza kupata wako wapi. Mpaka tunapoongea wamekwenda mawakili kuwawakilisha wale watu pamoja na viongozi, wamekwenda pale, hawajaweza kufanikiwa kujua wako wapi. Kwa sasa tunasema kwa uhakika kwamba hatujui wanachama na viongozi waliyekamatwa wamepelekwa wapi na jeshi la polisi. Kwa taarifa ambazo alisema mkurugenzi jana zilikuwa sahihi, lakini zilikuwa zinategemea kwa taarifa ya wakati ule kwamba wamechukuliwa wamepelekwa mahali fulani, tumeletwa tumeshushwa mahali fulani, lakini maana inaonekana baada ya pale wamewaondoa kwenye vituo vile, hatujui wako wapi. Ni polisi wa kutoka wasema wamewapeleka wapi. Barua ya msajili, Ameandika kwamba viongozi waende kesho siku ya Jumanne. Kwanza katibu mkuu alishatoa msimamo wa chama toka jana kwamba hatutaenda na hatuna mpango wa kwenda kwa sababu hatuna sababu ya kwenda. Hatutaenda na hatuna mpango wa kwenda kwa sababu hakuna sababu yoyote ya msingi ya kutufanya tuende. Na yeye akijua kwamba hatuna sababu yoyote ya msingi, ameshaandika barua nyingine kusogeza mbele. Anasema sasa tuende tarehe 16 badili ya tarehe 13. Si umenielewa? Kwa wanachofanya ni mchezo wa kuigiza tu.
Ameshajua polisi watawaachia hao viongozi.
Ameshajua kwamba kwanza hana sababu ya kutuita, hana sababu ya kuzuia na hakuna sheria inayomruhusu kufanya hivyo. Kwa anasogeza magoli, upana wa magoli. Anaenda asogeza upana wa magoli. Kwa sasa baada ya tarehe 13 amepeleka tarehe 16, iwe tarehe 16, iwe tarehe 13 au siku yoyote, msimamo wa chama hatuwezi kwenda kwa sababu hatuna sababu ya kwenda, na yeye hana hiyo sababu ya kutuita twende. Hatuna huo muda mchafu wa kupoteza. Kauli za vijana kwamba sasa, sikiliza kaka, kauli za vijana ni zipi kwanza? Hizo ambazo zinaonekana zitavunja amani ni zipi? Tuambiwe hizo kauli za vijana walizozitoa ni zipi hizo zinavunjaje amani? Hivi ni tangu lini sheria imekuwa ramli? Unajua hii nchi ina sheria zilizoandikwa, ina katiba iliyoandikwa. Hatuwezi kuruhusu kwenye utawala wa sheria kukawa na wapiga ramli wa kisheria. Kupiga ramli manake ni kutabiri kwamba hawa watu wanaokusanyika hapa wanaenda kuvunja sheria. Jeshi la polisi liko kwa kazi gani? Sheria ya vyama vya siasa inataka kama una mkutano wa hadhara au maandamano ujulishe kamanda wa polisi ili aje ahakikishe kwamba kunakuwa hakuna uvunjifu wa nini? Wa amani, hakuna jinai zinafanyika. Kwa hiyo hata kama ungekuwa mkutano wa hadhara au maandamano, kama unadhani kuna uvunjifu wa amani, dawa sio kuzuia, dawa ni kupeleka polisi kufanya nini? Kulinda. Sasa yeye akisema kwamba kauli za vijana zinaelekea kuvunja amani, ni zipi kwanza? Tuzieleze hizo kauli. Hivi kauli ya kusema tunaenda kuamua hatima ya nchi yetu ni kauli mbaya? Hivi wewe kama mna sakosi yenu, mna matatizo, mkikaa si mnaamua hatima ya sakosi yenu? Si mnajadiliana? Kwani maadhimisho ya vijana duniani kote manake nini? Si mnakutana vijana ili kujadili mafanikio yenu na kujadili shida zenu ili muweze kuzitatua, si ndio maana yake? Sasa akisema tuje tujadili kuhusu hatima ya nchi yetu, hivi hatima ya nchi yetu iko mikononi mwa nani? Kuna watu ambao wanatakiwa kujadili hatima ya nchi yao? Kuna watu ambao wakijadili hatima ya nchi yao kwamba wanavunja sheria? Sasa haya mambo ni ajabu sana. Yaani kwamba hatima ya nchi yetu iko mikononi mwa Samia peke yake? Haiwezekani. Kila hii nchi ni yetu sote. Na ndio kosa wanalofanya Chama cha Mapinduzi. Wanadhani hii nchi ni nyumba yao. Kwa wao ndio wenye haki. Nchi hii ni yetu wote. Hatima yake ni yetu wote. Na wote tunachangia hii nchi iweze kwenda inavyokwenda. Sio hizi porojo za kwamba mama ameleta kitu fulani. Mama hana shamba la pamba, analima kule kwake, analeta fedha. Ni kodi zetu. Hakuna serikali yenye fedha. Fedha ni za watu. Sasa watu waliofilisika wanaoongelea kutumia matumbo, ndio mama kaleta hiki, mama kaleta, katoa wapi? Kwa hatima ya nchi yetu ni yetu wote. Kwa vijana wa Tanzania wana haki na wajibu wa kujadili kuhusu hatima ya nchi yao. Kwamba ni maelekezo ya msajili kukamatwa kwa viongozi. Kukamatwa kwa viongozi nasema ni maelekezo ya msajili kwa sababu gani? Msajili ndiye alikuwa wa kwanza kuleta barua kwetu tarehe 8 mwezi wa 8 akituambia tusitishe maadhimisho.
Baada ya pale polisi hawajatuandikia barua yoyote, wameenda kukamata. Sasa polisi kama hawajaandika barua yoyote, hawajatuita tujadiliane, ni barua ya msajili iliyotufikia, na wao wana act kwa barua ya msajili. Unasema wameelekezwa na nani? Unasema wanafanya hiyo kazi kwa kuambiwa na nani? Ndio maana tunasema ni maelekezo ya msajili msaidizi Sisti Nyahoza, ndiye aliyeandika barua na ndiye aliyesaini barua ile. Hasa wao ndio watuambie wamepewa maelekezo na nani, na kama wao walikuwa na mashaka yoyote, barua kwetu iko wapi ya polisi? 4 R's. Sikiliza kaka, hizo R nne ni viini macho, ni mambo ya maigizo. Wazalamu wa pwani wana msemo wao, wanasema zalongwa mbali zatendwa mbali. Yaani yanayosemwa ni mengine na yanayotekelezwa ni mengine. Maana yake hizi 4R kama zingekuwa ni maazimio yanayotoka moyoni, leo tungekuwa tunaandika katiba mpya. Kama hizi 4R zingekuwa zinamaanisha chochote kile cha maana, leo tungekuwa na tume huru ya uchaguzi. Haya mambo ni maigizo ya kutaka kuonyesha dunia kwamba Tanzania kuna kitu tunakifanya. Hawa watu hawako tayari, na sisi tumeamua tutawakabili hivyo hivyo walivyo. Wajue tutawakabili hivyo hivyo walivyo, wala hatuna namna nyingine, tutawakabili hivyo hivyo walivyo. Hana mamlaka ya kuzuia. Ni kweli msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka ya kuzuia nani kazi za vyama vya siasa. Hakuna sheria ya nchi hii inempa msajili wa vyama mamlaka ya kuzuia kazi za vyama vya siasa. Hana hayo mamlaka. Wala vyama vya siasa katika kutekeleza wajibu wao wa kisiasa havitakiwi kumjulisha msajili. Kutekeleza wajibu wetu wa kisiasa kwenye mikutano ya hadhara na maandamano, sheria inataka tuwajulishe polisi na ni kamanda wa polisi wa wilaya husika ambako tukio linafanyika. Hatukuwajulisha polisi kwa sababu tukio letu lilikuwa ni la ndani. Na kwenye mikutano ya hadhara ambayo makamu angefanya baada ya pale, imetolewa taarifa polisi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo msajili hana mamlaka yoyote. Kamuulizeni hayo mamlaka, awaambieni ni kifungu gani cha sheria anatumia kwamba ana mamlaka hayo. Sasa nimeshasema kwenye kauli za vijana la Bwana John Marwa alisema kuna kauli za vijana. Sasa kauli zipi ambazo vijana wamezitoa ambazo zinaweza kufanya kwamba sasa polisi wanazuia kwa sababu ya kauli? Na ukizingatia kwamba kwenye sheria hakuna mtu mmoja kwenye nchi hii zinampa mamlaka ya kuwa mpiga ramli, kwamba wewe John Marwa anavyokuangalia nadhani unataka kuvunja sheria hapo ulipokuwa na kuweka ndani, kwa sababu mimi nadhani unataka kuvunja sheria. Nasubiri uvunje sheria ni kuweke ndani. Vyombo vya dola vinachukua hatua kwa uvunjivu wa sheria, sio kwa hisia za kichwani kwamba kwa sura yako unavyokutazama unataka kuvunja sheria.
Intelijensia pia inaruhusiwa kwenye jeshi la polisi kwa maana ya kuzuia uvunjifu wa sheria.
Intelijensia ndiyo, kama wanapata intelijensia ya kwamba kuna uvunjivu wa amani utatokea, ndio maana sasa wanapeleka polisi ili kuzuia. Intelijensia haimpi mamlaka polisi kuzuia kazi isifanyike. Tumejua kwenye mkutano wa Chadema kuna watu moja mbili watafanya hili na hili. Intelijensia inasema unapeleka polisi ili kwenda kukamata hao watu wakianza kuvunja hiyo sheria. Ndio unachofanya. Sasa ukiwakamata watu ambao wewe unahisia kwamba watavunja sheria, unaenda kuwashtaki kwa kosa gani?
Kwa hisia zako? Yaani kwa mfano, wamemkamata makamu mwenyekiti bara, wamemkamata katibu mkuu wakiwa ofisi ya kanda ya Nyasa, ndani ya ofisi. Unaenda kuwashtaki kwa kosa gani? Wametoka airport, wamepokelewa, wamekuja ofisini, unawakamata. Unawakamata kwa kosa gani? Kwamba pale ofisini walikuwa na kusanyiko lisilo halali? Yaani kwamba pale walikuwa wanavunja sheria gani? Sasa ni jeshi linalotumia weledi hilo. Okay, umemkamata mwenyekiti wa chama taifa, ameshuka kwenye ndege, yuko VIP lounge ya airport, unamkamata, unasema alikuwa na kusanyiko lisilo halali, unasema alikuwa na maandamano yasiyo na kibali, unasema alikuwa na mkutano usio na kibali, unasema alikuwa anavunja sheria gani pale VIP? Si kama tunaelewana? Sasa hiyo maneno hayo hatuwezi kuyaruhusu kwenye nchi yenye sheria zilizoandikwa. Tusiruhusu kuwe na wapiga ramli wa kisheria, na hiyo ramli hatuwezi kuiruhusu. Kwa hiyo kauli za viongozi wa Chadema na ndio hizo nimesema na vijana nimeshafafanua. Kama kuna swali unadhani halijafafanuliwa vya kutosha, unaweza ukaniuliza tena nikafafanua. Lakini tuseme na tueleweke, viongozi wetu na wanachama wetu wamekamatwa kila mahali na hatujui walipo. Tunaojua idadi waliyekamatwa ni 443. Hatujui wako wapi. Hawajapewa huduma yoyote, hawajaonwa na wanasheria. Makamu mwenyekiti bara ambaye inajulikana worldwide ni mgonjwa kwa mashambulizi ya serikali ya CCM, amenyimwa kupewa dawa, hajaonana na wasaidizi wake na hatujui aliko. Tunataka viongozi hawa waachiwe mara moja bila masharti yoyote, na hatutaruhusu walale ndani ya selo za polisi au huko kusikojulikana. Na tunaomba huo ujumbe uwafikie Watanzania na watawala uwafikie na waelewe.